Never take anything in vain. Kwa hivyo kwa wageni, ninaitwa William Njeru. I will use Kiswahili ama English sababu tuko na wenzetu ambao ama mwenzetu ambaye haelewi lugha yetu ya mama. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ninaitwa William Njeru, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amenitenda mema, ameniwezesha kuwa uhai siku ya leo, na amenitendea mambo mengi sana ya ajabu, mengi ambayo ninayakumbuka, mengine nilisahau. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kuna yale ninajua, kuna yale amenitendea wakati sijui. Amenilinda kwa ajali nyingi ambazo zilikuwa zimepangwa nikiwa sijui. Amenilinda kwa magonjwa mengi ambayo yalikuwa yamepangwa nikiwa sijui, na Mungu ni mwaminifu. Praise the name of the living God. Kwa hivyo the reason why mchungaji amenipea nafasi, kuna jambo Mungu aliniongoza kulitenda, na that is what I want to do. Na kwa sababu ya kuavoid misunderstanding nitaelezea vizuri. Praise the name of the living God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Nakumbuka it was 2016, mwaka ukielekea kuisha, na hiyo wakati nikapigia mchungaji simu hapa nikamwambia kwamba nataka tuonane na wewe kwa sababu kuna mambo fulani nataka kukuelezea. Praise the name of the living God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Hiyo wakati alikuwa available, I can't remember the day very well. Lakini nikaelekea nikashuka, nilikuwa nakaa Kerugoya, so nikatoka nikaenda nikashuka nikampata huko Baricho. Praise the name of the living God. Na nikaanza kumwelezea mambo kadha wa kadha. Actually nilikuwa nahitaji Mungu anionekanie kwa sababu nilikuwa nimejiingiza kwa shida kubwa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. I was in a very bad problem that na huwa naamini siku moja Mungu ataniwezesha kuisema. Praise the name of the living God. Sasa nikamwelezea nikamwambia mimi nahitaji Mungu anionekanie manake sasa kimeumana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So katika kunielekeza alianza kunielekeza, so akaniambia, now for the solution to be found in Jesus, I will have to give my life to Jesus Christ because he is the only one who can help me out. Praise the name of the living God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. And because of the state I was, sikuwa nakataa anything. Huh? Bwana Yesu Kristo apewe sifa. I was wacha niseme nilikuwa nimekamatwa properly na Mungu. Venye huwezi toka. Praise the name of the living God. So nikasema ni sawa na nikamuuliza nitaokoka aje ama what am I supposed to do? Ndio sasa nikuwe nimeokoka hivyo kuokoka. So ndipo akaanza kuelezea mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hivyo nikaanza kuelezewa mavazi lazima ibadilike, venye unakaa, venye unanyolewa. Sana sana nilikuwa nanyolewa mohawk, napaka chemical, alafu natoroka huku naenda na huko. Nadanganya watu nimetoka mtaa mkubwa. Yeah, that was the life. Praise the name of the living God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Yeah, kuna zile mavazi nilikuwa navaa tu trouser twingine tunanibana sana na carrot nainua moja juu hiyo na hii ingine iko chini bado, lakini hii ingine iko juu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So nikaanza kuelezewa mambo kama hayo, lazima ningeacha ndio tuweze kutembea na Mungu sasa. Pia kaelekezwa zaidi kuhusu zile nyimbo nitakuwa nasikiza nikiwa katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo nilikuwa nimejaza simu secular music. Sana sana I was listening to nyimbo zingine tunaziita rock music, na hizo ni mbaya manake they make you possessed. So I could see myself nikifanya vitu mbaya sana. Kwa hivyo hizo nikawa nimeziondoa kwa simu, na wacha niseme nikaingia katika maisha ya wokovu.
Tofauti ya saa hiyo na leo ni hii. Wakati huo kilichonifanya niokoke, to be sincere with you people, nilikuwa nahitaji Mungu anisaidie, aniokoe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Sikuwa nimeweza kukomaa au wacha niseme sikuwa nimekaa ndani ya wokovu kiasi kwamba ningeweza kuelewa what is in salvation. So what I did, mimi nili accept the terms and conditions of God for him to rescue me, but sikujua what I was entering into. Praise the name of the living God. Kwa hivyo nikaingia katika wokovu and I was very faithful, yes. Nilikuwa naenda kanisani mapema, nilikuwa natoka Kerugoya nafika mbele ya kila mtu. Nilikuwa hata naenda wanaenda wananiacha nabaki nikiwa wa mwisho, bado tukifunzwa na tukifanya maombi mengi. Na kuna wakati Mungu angenihitaji hata natoka kazi nafanya one month kumtumikia, whereby nahubiri na ninafanya kazi yake. Lakini mambo haya yote nilikuwa ninayafanya kwa sababu nilikuwa nataka Mungu anisaidie. Haleluya. Nilikuwa nataka aniokoe kutokana na hiyo shida. So I wasn't doing it sana sana for eternal life or anything. Na I was praying so much na nikakutililia kitu ilikuwa inaitwa chain fasting, na mimi nikachukua siku ya Monday. So Monday ndio mimi nilikuwa siku yangu ya kufunga na nikawa nina dedicate kabisa, nikawa naomba kabisa kabisa na nikazama ndani kwa maombi mpaka nikaanza kiasi kwamba nikaanza kusikia Mungu akiniongelesha kwa sauti. But remember, motive yangu sikuwa nataka kukosea mahali, nilikuwa nataka at the end of the day Mungu atanihurumia aniokoe kutokana na hiyo shida ilikuwa mbele yangu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya. Na unafanya vibaya kama usemi amen. Amen. Praise the name of the living God.
Amen.
Sasa nikaendelea and to be sincere, Mungu akaniokoa as I expected na akanisaidia na nikajipata I'm in a situation sasa niko free. Haleluya.
Amen.
Sasa unaona reason yangu ya kuokoka ilikuwa gani? Na sasa nimejipata sasa niko sawa. Praise the name of the living God. Sasa swali ilikuwa nitaendelea ama sitaendelea? Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Lakini nikaona vile Mungu amenisaidia na nilikuwa na hiyo shida na venye ni kubwa na amenisaidia. What if sasa nimwaminie kwa kazi ile huwa ninafanya, nimwambie sasa anipe mamlaka, anisaidie, anineemeshe. Again nikaanza safari nyingine. Kumbuka all this time si relationship na Mungu natafuta, si eternal life haiko kwa kichwa yangu. Lakini now I am doing this for those other benefits. Na sikuwa ninajua, by the way, I wasn't knowing. Nilikuja kugundua juzi tu wakati Mungu alinielezea. Praise the name of the living God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So nikaendelea na ukweli hivyo tu nilikuwa naomba Mungu akanisaidia. Akanipea hiyo mamlaka nilikuwa nataka, akanibariki vile nilikuwa nataka, okay, vile nilikuwa nimemwambia akanibariki, akajibu maombi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Ni one of the things nilikuwa namwambia anisaidie. Nilikuwa namwambia anisaidie nizuru Kenya. Niende Kenya mahali kwingi. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Leo hii akanikubalisha, nimezurura Kenya sana. Praise the name of the living God. Nimeenda places nyingi sana kwa sababu ya Mungu. Na hayo mambo nilikuwa namwaminia akanitendea. Kwa namwaminia siku moja akanibariki na vitu fulani, akanibariki nazo. Kwa namwambia, Mungu ukinibariki na simu mzuri nitafurahia. Ikakuja. Mungu ukinibariki na nguo nyingi, suti nyingi smart, nitafurahia. Praise the name of the living God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So ile mambo yote ambayo nilikuwa ninakaa kwa wokovu kwa sababu yake, Mungu akaitimiza. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Lakini baraka ni kwamba all this time kuna vitu fulani nilisoma in the kingdom of God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Katika hiyo harakati kuna mambo mengi sana niligundua ya Mungu. Na nikagundua ya kwamba Mungu akiwa wakati alikuwa ananiumba, there is a certain mission alikuwa anataka niikamilishe in this world. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
There is a specific mission ambayo alikuwa anataka kuniaminia. Na kabla afanye hivyo ni lazima angenikubalisha mpaka nijigundue ama aniwezeshe kujigundua. Praise the name of the living God. Kujijua mimi ni nani. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Na kugundua Mipaka yangu ni gani na kugundua nafaa kukaa namna gani, na hivyo hivyo ndivyo angeweza kuniaminia hiyo mission. Praise the name of the living God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So akawa wakati huo bado sijajielewa, lakini akawa ananiongoza, ninaenda naongea na watu kadha wa kadha, na ninaona kweli wanakubali kuokoka. Praise the name of the living God. Naona nakubali na watu ambao wako into drugs, wanavuta bangi, tunaongea, ninaona wanaokoka. Naenda nakuta wengine wamefungwa na shetani, sexual immoralities, anakubali kuokoa kunipitia. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Na nikaona jambo hilo ni mzuri, nalifanya kwa urahisi sana, na ninakuwa na furaha nikiifanya. Praise the name of the living God.
Amen.
Jina la Bwana liheshimiwe.
Amen.
Kwa hivyo, kwa uwezo wa Mungu akanifahamisha ya kwamba ni vizuri niweze kufanya sasa kauli ambayo iko straightforward. Praise the name of the living God.
Amen.
Why I'm staying in salvation. Praise the name of the living God. So today, nikiwa hapa, I want you to know that tayari nimejua the reason why God called me in salvation in the first place. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
And the type of a person he wanted me to do. Najua nimejaribu mambo mengi sana, haikunifurahisha. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Hata hizo promotions za kikazi, to be sincere with you people, hazifurahishi. Praise the name of the living God. Pesa hazifurahishi. Hakuna kitu kinafurahisha zaidi ya ile uhusiano ambayo mtu anaweza pata na Mungu. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
What I used to think when I see maybe a rich person walking or maybe mtu ambaye anajulikana na watu wengi, sio kile nilipata. Praise the name of the living God. When I got there, I realized there is something you miss as long as you don't have a proper relationship with God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Hivyo ndivyo Mungu alinifahamisha kujua. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amenifungulia milango. Nakumbuka siku moja tulikuwa tumeenda na my brother there kwa big TV station. Tuka connect na watu. Eh? Za kuact. Praise the name of the living God. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hizo zote vitu hazileti furaha, hazifurahishi. Praise the name of the living God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. There was something missing without Jesus. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
And that's why Mungu akanifungua macho na akanielekeza, akaniambia kwamba ni vizuri nijielewe na nisimame imara so that anaweza kunitumia as a vessel of honor, kama chombo cha dhamana katika ufalme wake. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Na nikaamua kumwamini kwa sababu ya hiyo. Manake ninajua ndani yangu ya kwamba hakuna mtu anaweza kusimama kabisa kabisa kumfurahisha Mungu kama hajawezeshwa na Mungu. Praise the name of the living God. Kwa hivyo nikaamua kumtegemea na kumwamini kabisa ya kwamba sasa ataniwezesha kabisa kabisa. Hata hiyo mission ambayo anataka kuniaminia zaidi ataniwezesha kabisa kabisa. Praise the name of the living God. Ya kwamba sitawahi muaibisha siku hata moja. Praise the name of the living God. Sitawahi kubali achekelewe na watu. Haleluya. Lakini kama vile Daniel aliletea jina lake heshima, pia mimi ataniwezesha na nitaletea jina lake heshima kila mahali, kila taifa ambayo nitaenda katika dunia hii. Praise the name of the living God. Every nation that I will go, I will represent God well. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya. Ambapo kama ni kukula, nitakuwa ninakula kwa sababu ya Mungu, nipate nguvu za kumwabudu. Kama ni kulala, nitakuwa nalala ili nipumzike, ndio kesho asubuhi niamke nipate nguvu ya kumwabudu. Praise the name of the living God. Kama ni pesa napata, ninapata pesa ili nizidi kuletea jina lake heshima kwa kazi yake. Praise the name of the living God. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Kama ni kuimba ninaimba. Last Sunday tuliimba wimbo ambao Mungu ametuneemesha. Tukaenda studio tukaurecord, tuliwaimbia. Sasa kama ni wimbo kama huo, yote hiyo ifanyike kwa sababu ya Mungu. As in, sasa nikuwe steward. I don't have a life anymore. I'm living because of the Lord. It is Jesus who is living in me.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Na kama ni kuongea kama hii ninaongea saa hii, iwe ninaongea ndiyo Mungu apokee sifa. Praise the name of the living God.
Amen.
It is called spiritual maturity. Mungu alinihimiza nisimame imara kwa sababu sasa huwezi aminia mtoto 1,000, labda umpee 5 bob. Juu unajua hiyo hata ikipotea haina madhara makubwa. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini mtu akikuwa mzima unaweza kumwaminia 1,000, kamwambia peleka hiyo 1,000 mahali fulani. Praise the name of the living God. Na amekomaa zaidi, hata unaweza mpea 100,000 umwambie go and deposit the money to the bank. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
So that was the struggle I have been going. Na tumekuwa tukiongea na Brother John pale. Niliingia kwa maagano na Mungu ya uokovu, lakini sikuelewa. Praise the name of the living God.
Amen.
And remember, anytime you break a covenant with the Lord, maisha yako haiwezi kuwa sawa. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ile maagano niliingia ilikuwa ya uokovu, kuishi ndani ya Yesu Kristo siku zangu zote zile ambazo naishi hapa duniani na hata baadaye. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Maanake ukiishi ndani ya Yesu maisha yako yote hapa, pia wakati huu wa mwisho kesi ikifanywa yako itakuwa sawa na utaenda katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Hallelujah. I don't know whether people are understanding. Are you understanding?
Yes.
I'm testifying because whenever you see something happening in my life, today you will remember this day. Praise the name of the living God.
Amen.
Mtakumbuka hii siku ambayo nimesimama hapa. Haleluya. Na kama nimekuwa nikitumika na Mungu, sawa, lakini najua nimekuwa nikitumika nikiwa bao. Praise the name of the living God. Now naomba Mungu anitumie nikiwa gold. Praise the name of the living God. I know there is more impact in the kingdom of God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Yeah, and God is having a big plan. Hallelujah.
Amen.
Wakati mchungaji alinipigia simu, na nilikuwa in another county, na ananipigia simu akaniambia kuna mtu alikuwa hapa alikuwa anakuulizia uko karibu. Nikamwambia hapana, mimi niko mbali. Unaenda namna gani? Yeye alikuwa ananielezea. Kuna vile huyo mtu na anijui, hatujui, alikuwa tu ametumwa na Mungu huku kwenye this altar. Na kuna vile alisema Mungu ako na purpose ya kunitumia. Na ningeshindwa. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Until now Mungu ameniambia it is the time. Hallelujah. So I had to testify to you people. Ndio sasa mjue when a person becomes serious with God, God becomes serious with the person. Hallelujah.
Amen.
Ukiamua kukuwa serious na Mungu, naye Mungu anakuwa serious na wewe. Na Mungu alikuwa ananielekeza because another voice was communicating to me. Pia inanijulisha ya kwamba ai. Praise the name of the living God. Si kuna watu wamejaribu kudeclare na hawakuweza. And God told me, I only need you. Kama vile Moses, wewe kubali kuenda, kubali kutii vile nimekwambia, just go to Egypt. Wewe niachie mambo ya Red Sea, niachie mambo ya the king. Praise the name of the living God.
Amen.
Hata mkikosa chakula huko kwa jangwa, wewe niachie hiyo mambo yote, hata maji. Wewe tii. Ha? Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
And today nashukuru Mungu because it is the day. Actually I'm so happy. Hata sijaifurahia hivi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
That I have understood myself very well. I have realized my call exactly. Najua Mungu anataka nifanye nini kwenye hii dunia. At my age, hata kama mimi ni mdogo, amenijulisha kile anataka nifanye. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Na kwa sababu ni yeye ameishi kunishikilia hiyo miaka yote hiyo nimekaa katika uokovu hadi saa hii, najua that other gear ambayo I'm putting ni yeye atanisaidia. Vile tu amenineemesha kugundua hivyo, ni yeye atanineemesha kuiweka. Na ndio kama vile ndugu alikuwa amesema, tukifika huko taji langu litafanya nini? Litakuwa linameremeta. Praise the name of the living God.
Amen.
Because napo pia hatukuokoka tu ili tuende paradise. Kama ungeokoka ndio uende paradise, ungeokoka na ukufe hiyo siku. Haleluya. Lakini Mungu angetaka pia wengine uwavurute upande huo ama upande huu wetu wa ufalme wetu. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ninaamini Mungu na kwamba atanisaidia. So all I was telling you is that I have matured spiritually, nimejigundua, nimejielewa vizuri, na sasa I am living because of God. Praise the name of the living God.
Amen.
Kila kitu ninafanya, nafanya kwa sababu ya Mungu. So God will receive a lot of glory kupitia maisha yangu Kenya na nje. Praise the name of the living God.
Amen.
Nje ya Kenya na nje ya Afrika. All the same, Mungu atajulikana, ataogopewa kunipitia. Hallelujah. There was Paul, there was Moses, there was Elijah. This is my time. Praise the name of the living God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. This is my season. Huu ni muda wangu sasa, na najua pia, kwa sababu ninajua Mungu atasukuma wengine wenu mkomae pia kiroho. Praise the name of the living God. Najua tutafanya kazi kubwa. Hallelujah.
Amen.
Because I have been getting angry sometimes looking at the church, the powerlessness in the church. Whereas I know the church is a sleeping giant. But all the same, Mungu hana watu wa kuaminia vitu zile anataka kuaminia. Praise the name of the living God.
Amen.
Majukumu. Tungeona Sunday Nehemiah amekasirika kwa sababu anauliza watu, why have you neglected the church of ama the house of God? Why is it neglected? Praise the name of the living God.
Amen.
Juu wale walikuwa wameenda kulima tena. Naye anakasirika na mnaona wengine alikuwa anawang'oa mpaka nywele, zealous for the honor of God. Kutamani kuona Mungu akiheshimiwa. Praise the name of the living God. Yaani inafika mahali, yaani mtu akiingia hata kama ni hapa na ako na maybe high blood pressure ama cancer na anasema mniombeni, kunakosa watu wana ujasiri na faith. Praise the name of the living God.
Amen.
Na vipawa hivi vinafaa kuwa katika nyumba ya Bwana. Watu wanamwambia wewe kuwa na imani utapona. Badala atangaze kama Peter. Praise the name of the living God. Dorcas, amka, amka bana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. All was lacking was this seriousness. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndo ilikuwa inakosekana. Na watu wakikuwa serious katika kazi ya Mungu, I'm telling you, changes, physical changes, because the kingdom of God, the Bible says, is not a matter of words. It's power. Praise the name of the living God.
Amen.
Si tu kuongea. Kuongea. Wacha nikwambie, si hata kuna Biblia mtu si anaweza kujisomea. Kuna Google anaweza soma hii, lakini it's a matter of power. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Vitu vinavyoonekana Mungu akivitenda mpaka watu wanasema kweli there is God in heaven. Hallelujah.
Amen.
You know, I've been saddened because ninaona watu wengi saa hizi wamejitokeza. Kuna kikosi kingine sijui ni kimejitokezea kinajaribu kusema hakuna Mungu. Praise the name of the living God. Na ni watu wengi na wameinfluence watu wengi sana. I think they are scientists or something. Yeah. Na wanajaribu kutumia proofs. Sasa na mimi naona ni kwa sababu they have never experienced the power of God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Kama wangekuwa wame experience the real power of God, hawangekuwa wanasema mambo kama hayo. Hallelujah. Praise the name of the living God.
Amen.
Tumeshuhudia tu mtu ako na condition ambayo madaktari wamesema hawawezi, lakini mtu tu kwa maombi tu hivi anapona immediately because that's the power of God. That is what God does. What no man can do. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu najua Mungu atasaidia watu ikiwa wanakuja katika madhabahu, wasiwe tu wanakuja kuonekana. Haleluya.
Amen.
Wasiwe tu wanakuja kwa sababu hawana mahali pengine pa kuenda Sunday. Wasiwe wanakuja kwa sababu watu wasiseme kwa nini hawakuji. Yaani wakuwe wanakuja kwa sababu ya Mungu. Na ukikuja kwa sababu ya Mungu hata kuna vile utakaa. Ona ndugu, unajua utashinda ukizurura na huko, uta concentrate. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakati wa nyimbo za utakuwa na appetite. Wakati wa neno utakuwa na appetite. Lakini ukikuja kwa sababu ya any other reason, utakuwa unaona unaboeka sana. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Yaani unakosa mpaka hewa. Unaboeka kabisa, unakuta hauna furaha ukiwa huku. Lakini ukifanya kwa sababu ya Mungu, Mungu atakujaza furaha. Haleluya.
Amen.
Hutasukumwa. Hutasukumwa kucheza keyboard.
Hutasukumwa kuimba. Hutasukumwa kukuja kuosha. Kama vile ulikuwa unasikia watu wakiulizwa wenye walikuwa wakasema hawakukuja. Hiyo hautasukumwa. Hallelujah.
Mm.
Praise the name of the living God. Leo tuko na fundraising.
Amen.
And I was asking myself a question. Just assuming niambiwe leo hii nahitajika 300,000. Bwana apewe sifa.
Amen.
300,000.
Thousand.
Nitibiwe mahali na daktari. Failure to which I might not make it the next month. That money, that what? Na nipewe wiki moja.
Money.
Eh? Do you know I will raise that money?
Yes.
Do you know?
Mm.
Yeah, because it's the work of God. Na mimi nilikuwa nauliza watu, sasa shule umeishi kwenda mapema, wenye walikuwa day school, umeishi kuandika notes. Na nikauliza mtu, ulikuwa unaandika notes kwa nini? Akaniambia nisipigwe na mwalimu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Namuuliza ulikuwa unaenda mapema kwa nini? Nisiulizwe na mwalimu. Najua alikuwa amechelewa kanisa. Nikamuuliza, oh, juu Mungu hawezi kukupiga, ndio maana unachelewa. Eh? Bwana apewe sifa.
Amen.
I was somewhere, na mtu alikuwa na ordainiwa. Mchungaji mmoja anasimama anasema, watu wengine wako na chronic diseases. Some of them are not just diseases. Ni maagano walifanya na Mungu na wakatupilia. Haleluya.
Mm.
Hai, Mungu akakasirika, akawaachilia. Cause maagano yako na Mungu. Biblia imesema vizuri, usiwahi fanya maagano baadaye urudi useme I was not serious. Atakwambia the temple messenger, yeah, yes. I was not very serious. Hakuna, once umevaa, umevaa. Hata kama ni hiyo ya salvation. Si wewe ndio ulisema nitakutumikia siku zangu zote. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Nitaishi kukutumikia. Si ni wewe ulisema na midomo yako. Sasa ukiachilia hizo vows zinakulanga mtu kama kansa. Praise the name of the living God.
Amen.
Furaha inatoweka, huzuni inaingia katika maisha yako, alafu unapata mambo mabaya inatendeka. Sasa Mungu anisaidie, manake this other gear, this other level, I believe I will be used more and more for the glory of God. Kama ni kazi kule nafanya, wacha nivurute as many people to the kingdom of God. Praise the name of the living God.
Amen.
Thousands and thousands of them. Yeah, praise the name of the living God.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kila mtu akiongozwa kwangu na Mungu. The first question najiuliza, huyu mtu anajua Mungu? Kwa sababu huku ni kuzuri. Katika ufalme wa Mungu, si mnajua nini ni kuzuri?
Yeah.
In the kingdom of God it is good. Si ndio?
Amen.
Not unless haujaingia ukatest. If you really, kama umeingia kabisa kabisa, utajua kuna utamu mwingi.
Mwingi.
Haleluya.
Amen.
Na kama haukutoka, you can still feel the sweetness in the kingdom. Hata haiwezi kufananishwa na raha zile zingine ambazo ziko huko kwa dunia. Haleluya.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Na kuna watu wameishi kusema mimi nikipata kitu fulani nitafurahia. Waziwazi siku ya leo acha nikwambie, hakuna wakati kama huo. Haleluya.
Mm.
Anasema nikiingia kwa ndoa hivi nitafurahia. Nikipata watoto wawili, hakuna kitu kama hicho. Furaha ile ya kweli, hiyo ni kucheka, utakuwa unacheka. Haleluya. Unajua kuna kucheka na kufurahia. The joy and laughing. Laughing ni kama wale wanaenda kuchekeshwa na comedians. Lakini akifika kwa mlango ya nyumba yake anakumbuka, oh my goodness. Kesi ni kesho. Praise the name of the living God.
Amen.
Like, alikuwa anacheka. Yes, lakini hana furaha.
Furaha.
Haleluya.
Mm.
Furaha ni ile unasikia Paul ako nayo hata wakati anapigwa na mawe kwa sababu ya Mungu, kwa sababu furaha ya kweli haitegemei kile uko nacho, haitegemei kama uko na maadui ama huna, haitegemei kama umepona ama umegonjeka. Furaha ya Mungu ikiwa ndani yako utafurahia siku zote. Haleluya. And that is what I desire. Praise the name of the living God.
Amen.
That joy. Hiyo ya joy ya sahi unakuta uogopi hata kukufa. Juu hata ukikufa ni benefit. Tayari umejitayarisha vizuri. Ha? Praise the name of the living God.
Amen.
Kukufa kwako ni benefit. Tungesoma tuone tunafurahia wakati mitume wanakufa, wengine wanasema ametomboa. Wakati wangu nangojea.
Yaani unashindwa what was moving these people, what was driving them. Praise the name of the living God. Kuna verses zingine unasoma Paul ameandika, in short ukiexplain unaona ni anasema yeye ako tayari mpaka kukufa. Haleluya. Kwa sababu ya Mungu. And that is the reason why nimeamua kuamini Mungu anineemeshe, anisaidie. Na ninazidi kuomba ya kwamba among you people Mungu atainua na ataguza watu wengine wengi zaidi. Praise the name of, it's not just salvation. As in uelewe ni ya nini salvation. Praise the name of the living God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Na ukielewa hivyo, your life, hata your out, venye utakuwa unakaa itakuwa sawa. Kwa sababu ningekuwa kwa wokovu na bado niko na ile nasikia maybe juu mtu amenikosea, nasikia kama naweza revenge. Praise the, na nika revenge kupigia maybe kumnyamazia. Unajua pia kunyamazia mtu ni revenge of its own kind. Yeah? Praise the name of the living God. Nikajipata na revenge. Ama na make remark fulani za revenge ama kujitetea. Praise the name of the living God. Lakini Mungu anahitaji mtu ambaye amesimama imara, mtu ambaye hata compromise wakati wowote na time yoyote ile. Eh? Praise the name of the living God. Anafurahia Mungu kwa sababu nakumbuka kuna siku tulinunua nguo fulani. Na hiyo nguo, hizo nguo zilikuwa ni mimi nilikuwa nimezinunua. So wakati nilinunua zile nguo, nikaenda ita rafiki yangu nikamwambia, hebu hii nguo uone. Akanipea pesa baadaye. Na akavaa na akaenda. Lakini baadaye akarudi na akaniambia hizi mauts zimechorwa skeletons. Ilikuwa ndogo, sikuwa naiona. Sasa tukaiangalia tukaiona ni skeleton imechorwa. And according to my understanding or our understanding, hiyo si kitu mzuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
What we did, tukachomoka hivyo, tukaenda tukazichoma. Bwana apewe sifa. That seriousness in the kingdom. That you're not just in the kingdom to be. Regardless of your age, because tunajiambianga tuko na time. Si mimi nilikuwa mdogo tu, si mimi nilikuwa na kaptura juzi, na hivi hivi nilivyozeeka. Hata wenye wamezeeka waulize, ni vile waliamka siku moja wakakuta mgongo haikunjuki vizuri. Yeah, it happens. Muda unakimbia. Hatuna time. Praise the name of the living God. Huwezi kusema ni kesho, ni leo. What you can do, do it better today. Na saa hizi Mungu hakuhitaji ukizeeka. Ukienda kusema praise God. Mmoja mmoja ukie. Juu miguu imerudi imekataa. So lazima watu watokee wakurudisha kwa mkono na kwa mguu. Sasa hiyo wakati si Mungu anakuhitaji wakati huu. Uko na nguvu ya gutuikania kĩrĩma-inĩ magũrũ. Ũkarũga rũĩ, kũrũga ũthiĩte kũrĩa kũngĩ. Praise the name of the living God. Anaenda wakati useme ati wakati huo saa hii. Na I guess hata mtu akizeeka kama ametumikia Mungu vizuri anakuwa na furaha, si ndio? Anakuwa na furaha akitembelewa na watu ambao ameshawahi wasaidia kusimama imara. Hata hawakosangi kwake, si ndio? Guka, Simbera, nini nini wanaongea hapo. Nini? Oh, Mungu vile unaona ukisimama na kazi ya Mungu na yeye hata ukiwa mzee hutakaa peke yako, atakuwa anakuletea wajukuu, watu wengi. Ah, praise the name of the living God. Na utafurahia. Ndio maana nimeamua siku ya leo Mungu anineemeshe, anisaidie. Nitaombewa na mchungaji, maana yake ako hapa. Such that now nikiendelea kwa life ya salvation ninajua sasa ni kwa nini. Haleluya.
Amen.
Na nilikuwa naambia ndugu yangu leo asubuhi. Sasa saa hii nashukuru Mungu maana yake sijakuja kwa sababu ya shida ati yoyote ile. Praise the name of the living God. Ati sasa nataka Mungu saa hii ni drive, ni msukumo wa Mungu. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya hiyo. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
So even you ambaye Mungu amekuwa akikunenea, because I know messages like this haiongeleshi mtu mmoja. Hata nishtuka Sunday kukuja nikakuta hii. Because we have been talking about this for a very long time now. Praise the name of the living God. Sasa Mungu haongeleshangi tu mtu mmoja. Najua hata wewe, najua hata kuna watu wanasukuma huko na wanasikia ni vizuri hata mimi sasa nijielewe vizuri. Please, please do it. It is for your own benefit. Praise the name of the living God.
Amen.
And we are going to benefit the kingdom of God. Kwa hivyo siku ya leo Mungu anineemeshe, you commit me before the Lord. I know I can't, but through him now ataniwezesha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ile nguvu nahitaji atanipea, ile neema nahitaji atanipea, ile ujasiri nahitaji atanipea.
Praise the name of the living God.
Amen.
Because when you make tough calls like this one, you have to be ready for anything. Hallelujah.
Amen.
Yeah. So, na najua uko hapo. You're also going to tell God something about that. In fact, I was telling some people, I'm better to you, even to this altar, nikiwa najielewa kuliko nikiwa sijielewi. Praise the name of the living God.
Amen.
And when people understand themselves, they are better to even the society. Wakiwa wanajijua. Hata hawatasumbua serikali. Praise the name of the living God.
Amen.
Sababu kila kitu inahitajika watafanya. Kwa sababu wanafanya faithfully. Praise the name of the living God.
Amen.
Tax watakuwa wanalipa vizuri bila kusukumwa. Ukisoma in the book of I think ni Corinthians. Naelezea hiyo mambo vizuri sana. Tukikaa vizuri na roho, you don't have to worry about anything. Na ikasema hawakupewa mapanga kukiwa hakuna sababu. Mapanga ni ya kukatakata watu. Sasa mkikaa vizuri na roho, na ni Biblia imesema. Kwa hivyo ukiwa unajua ya kwamba kwa serikali ama kwa nchi hautakuwa wewe ni mzigo, ila utakuwa an asset. Praise the name of the living God.
Amen.
When you decide to take care of the business of God, you become his business. Today, I want to become the business of God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Na ninaomba Mungu anisaidie, anineemeshe. Hivyo pia amenisukuma kusimamisha dhabihu katika ufalme wake kwa sababu ya hiyo majukumu ambayo labda yeye aniwezeshe. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Na ninajua ya kwamba this kwa sababu ni action of faith. It will please God and now he will accomplish what he has for me. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Kuna mtu hajanielewa? I want them to avoid misunderstanding. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Kwani akwangia ameokoka? Ah. Praise the name of the living God. I want them to avoid all those misunderstandings. So ndio maana nimeelezea vizuri. So kuna mtu ambaye hajaelewa? Nielezee mahali ambapo hajaelewa. So hata ukiniombea sasa unajua unaombea una. Najua kama singekuelezea ungeniombea vitu zingine. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Sasa najua umenielewa, si ndio? So Mungu akubariki sana. Kwa hivyo that is all I have.
Yeah, Bwana Yesu apewe sifa. Yeah, glory be to God. Yeah, hakika ni jambo mzuri sana, ni jambo ya maana sana kwa sababu Mungu ni mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakuna kitu mzuri kama wakati mtu anajielewa vizuri na anajifahamu vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu zile siku za muhimu sana katika maisha ya mtu ni wakati number one anazaliwa, glory be to God. Alafu wakati mtu anajielewa yeye ni nani, especially katika ufalme wa Mungu, maana changes zinaanzia. Bwana Yesu apewe sifa. Glory be to God. So wakati mtu amejielewa vizuri, inakuwa kitu ya maana sana, kwa sababu sasa kunakuwa na mabadiliko mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo ninafurahia Mungu sana kwa vile amenemesa nafsi yake na amefanya hivyo kwa sababu ya upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo anataka kuchukua njia ingine. Glory be to God. Na inakuwa kitu ya maana sana. Even when you read the book of Nehemiah chapter 13, ndio tulikuwa tunaendelea nayo, ni vile iko more detail, so bado tutaendelea nao, lakini leo Mungu akakubali tusome juu ya God on my side. Glory be to God. So Nehemia, kusoma in that book of Nehemiah chapter 13, Nehemia alitumiwa na Mungu kusukuma hao watu kuweka njia ingine katika kumwabudu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio sasa unaona pia rafiki ya Mungu amenemeshwa na Mungu kuweka another gear. Sasa kujipeana kabisa. Glory be to God. Kwa sababu ya Mungu. Unajua ni watu wengi sana wamejaa kanisani ama wanaenda kanisani kwa sababu ya maybe tuseme miracles, vitu vya dunia hii, lakini wachache sana wanaenda wakiwa wanaelewa wote, yaani ile kuelewa kabisa kule kuzuri. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu anataka tu watu wake wajielewe vizuri, na ndio maana anatuambia kazi ni mingi, lakini wafanyakazi ni wadogo. Ndio maana tuelezea vizuri, tumuombe ya kwamba wafanyakazi waongezeke.
Na ili wafanyakazi wafanye kazi vizuri, inahitajika mtu ajielewe kutoka ndani yake, ili hata wakati anafanya hivyo hatasukumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Atakuwa anaifanya kwa upendo. Kwa hivyo hapa kuna andiko nitasoma in the book of Romans chapter 12 verse 1 and 2. Inasema, "So then, my brothers and sisters, because of God's great mercy to us, I appeal to you, offer yourselves as a living sacrifice to God, dedicated to his service and pleasing to him." Glory be to God. "This is the true worship that you should offer." Bwana Yesu apewe sifa. Ya tumesoma huo mstari wa kwanza. Na kwa hivyo pia imekuwa ni ombi yangu kuomba ya kwamba Mungu aneemeshe watu wake wakaweze kujielewa, wakaweze kujipeana kabisa kabisa kwa kazi ya Mungu wakiidhamini. Bwana Yesu apewe sifa. Na nafurahia sana maana Mungu ni mwema na anaendelea akineemesha watu wake kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tutaweza kuombea rafiki wa Mungu. Kwa hivyo tutamshukuru Baba. Kwa hivyo Mungu amemneemesha. Glory be to God. Na pia tutaomba ya kwamba Mungu akaweze kumsamehe na kumtakasa, akaweze kumneemesha, akaweze kumtia nguvu zaidi na zaidi. Hata kwa hii njia ameweka, Mungu amemneemesha kuweka, tutamwombea Mungu akamtie ujasiri na hekima zaidi na zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Remember hata Daudi ni njia aliweka, akajua, akajielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana unaona alikuwa amejipeana, hakujua ya kusema ya kwamba sasa akienda auawe na maybe ni kijana mdogo nini nini, yaani hakuwa na hiyo mawazo watu huwa wanakuwa nayo. Yeye alikuwa amejipeana kabisa kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakika Mungu akafurahia na akaweza kuidhirisha nguvu zake. Na kwa hivyo ningependa tusimame sote, wale ambao wataweza, ili tukaweze hizi vitu kabisa, tukaweze kuombea rafiki ya Mungu. Ninajua ya kwamba kutakuwa na a lot of benefits. Hebu nikwambie, hakuna kitu kizuri kama wakati mtu anafanya jambo kutoka ndani ya moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, kuna watu wameokoka, lakini unaona wanakaa tu hivyo hivyo. Lakini kuna wale wameokoka na wamejipeana kabisa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa umeajiri mfanyikazi kwako nyumbani, lakini anafanya tu kazi ovyo ovyo. Lakini unaweza pia kuwa umeajiri mfanyikazi, lakini anafanya kazi kutoka ndani ya moyo wake. Kuna mahali tulienda kwa boma ingine, mama huyo alikuwa anatuambia tukiwa na Bwana Alex, huyo mfanyikazi wa huko amepewa hata funguo za store na hakuna mtu mwingine ako na funguo hizo. Kwa nini? Naye vile anafanya kazi, hakika anafanya ni kama kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Naye hivyo ndivyo Mungu anataka watu wajielewe, wajipeane kwa kazi yake kabisa kabisa, wakiidhamini. Ndio maana tumesoma hiyo in the book of Romans 12 verse 1, kujipeana tukiwa dhabihu iliyo hai ya kukubalika na kumpendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tutaweza kuomba. So, ta request ya Mungu atapiga tu magoti hapo, na wewe utaweza kufanya maombi juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Remember the kingdom of God haitakikangi kitu inaitwa silence. Bwana Yesu apewe sifa. Glory be to God. Yeah, na ninafurahia sana pia vile anaonyesha kunyenyekea na pia heshima kuu kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo, hebu tukaweze kumfanyia maombi, tutaweza kumshukuru Mungu kwa niaba, ni Mungu amemwezesha kufanya hiyo kauli, na hakika Mungu ataendelea akionekana zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Wastahili Bwana, wastahili kuinuliwa Jehova, wastahili kutukuzwa Mungu, wastahili kuheshimiwa. Wewe ni mwema, haufananishwi na chochote Baba, haulinganishwi na chochote Bwana, haulinganishwi na chochote Jehova. Ukisema ndiyo Baba, hakuna awezaye kusema hapana. Ukisema ndiyo Mungu, hakuna awezaye kusema hapana. Baba, ninakushukuru, ninasema ni asante. Kwa hakika umetenda jambo mzuri kwa urafiki yako Baba. Ni wewe ulimleta kwa hii dunia ukiwa na kusudi njema, ukiwa na mpango mzuri juu ya maisha yake. Asante Mungu wa mbinguni, asante Bwana wa mabwana, maana pia Bwana wa mabwana, huu uamuzi amefanya kujipeana kwako, 100%. Ni wewe Bwana Umemwezesha. Ninasema ni asanti Bwana, ninasema ni asanti my Father, maana Bwana wa mabwana, pia ni wewe uliwezesha Daudi, ni wewe uliwezesha Musa, ni wewe uliwezesha Gideoni, pia ni wewe uliwezesha Joshua na pia Paulo na wale wengine. Mighty Father, mighty God, ninasema ni asante, maana pia kwa hii season Baba umetenda hayo kwa huyu rafiki yako Bwana William Njeru. Asante Mungu wa mbinguni, maana yote umeyafanya kwa upendo, maana yote umeyafanya kwa upendo. Baba pokea sifa, Baba pokea kuinuliwa, Baba pokea kuabudiwa, maana wewe ni mwema, maana wewe unaweza. Baba wa neema, Bwana wa mbinguni, pokea sifa ndani kwa haya maisha, pokea kuinuliwa Baba, maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwaminifu, maana wewe ni Mungu mkuu, umetukuka na umeshirika. Ninaomba msamaha kwa niaba yake, naomba Bwana ukamsamehe dhambi na makosa amefanya, naomba Bwana ukamsamehe dhambi na makosa amefanya kwa yale maisha amekuwa akikutumikia bila kujipeana kabisa. Naomba Bwana ukamtakase, maana uko na uwezo. My Father, my God, naomba ukamsamehe dhambi na makosa amerithi, dhambi na makosa amesababishiwa. Naomba Bwana ukatakase anga yake, naomba ukatakase maisha yake, maana uko na uwezo, maana uko na nguvu. You are mighty my Father, you are mighty my God. Bwana wa mabwana, Mungu mwenye uwezo, ninakuomba Daddy ukamuondolee hukumu yote juu ya maisha yake, na kuomba Daddy ukamuondolee mashtaka yote ameshtakiwa kwako na shetani, katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, naomba Bwana ukamneemeshe, naomba Bwana ukamtie nguvu, naomba Bwana ukamneemeshe. Mighty Father, mighty God, naomba ukamtie nguvu, na ukawa Bwana wa mabwana, ukamtie hekima, ukamjaze ujasiri, naomba ukamjaze upako, upako wa utendaji wa miujiza, upako wa uponyaji. My Father, my God, naomba ukamjaze upako wa ukombozi, maana uko na uwezo Baba. Mjaze upako wa kufanya kazi yako, mjaze nguvu na hekima katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana. Kwa hii level Baba umemwezesha kuinuka, naomba Mungu wa mbinguni, kwa hii level Baba ukabariki katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, ukabariki na hekima, ukabariki na ujasiri, ukabariki na uwezo na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, ninajua pia kwa huo uamuzi amefanya. My Father, my God, sasa kuna mapepo yanajitayarisha ili kupambana na yeye, lakini Baba, ninaomba ya kwamba vile ulimuneemesha Daudi akashinda Goliathu, naomba Mungu wa mbinguni, my Father, my God, nguvu zote za giza za kujaribu kuinua vita, za kujaribu kukuvamia, hizo nguvu zikashindwe, hizo nguvu zikashindwe, hizo nguvu mbaya zikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi na uganga wa kujaribiwa kuinuliwa juu ya maisha yake, wa uchawi ukawe ni bure katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, Mungu wangu, Baba yangu, kila madhabahu ya shetani ya kujaribu kutoa makombora katika haya maisha ya rafiki yako, naomba hayo madhabahu yakasimike, naomba hayo madhabahu yakabomoke katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, vile ulibomoa madhabahu yote ilikuwa imeinuliwa na shetani katika maishani mwa Wanaisraeli na ilikuwa inatumia Goliathu kuwagandamisha. Naomba Bwana wa mabwana, madhabahu yote ya giza, madhabahu yote ya mashetani yote yakashindwe katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zote za shetani, mipango yote ya maadui juu ya maisha haya, hiyo mipango ikaweze kusambaratika katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, nguvu zote za Freemasons, nguvu zote za Illuminati zikawe hazina uwezo juu ya maisha yake. Madevil worshippers wakawe hawana uwezo juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, ile mishale inarushwa na mamiwota, my Father Lord, naomba ikawe haina nguvu, yote ikaharibike, yote ikateketee kwa moto unaotoka kwako, in The mighty name of Jesus Christ, my Father, my God, my God, my King, wale watu wanatayarishwa na shetani ili wakuje wavamie watumishi wako, wawaingize kwa mitego ya sexual immoralities na mambo mabaya, na mabwana wa mabwana wasiwe na uwezo juu ya haya maisha, wasiwe na nafasi juu ya haya maisha katika jina la Yesu Kristo. My God, my King, ile mitego shetani anatayarisha akiwa na lengo kuvamia watu wako, akiwa na lengo kuvamia watumishi wako, mitego ya tamaa mbaya za vitu vya dunia, mitego ya kujivuna na kuwa na pride, naomba ya kwamba hiyo mitego isinase hiyo rafiki yako, hiyo mitego isinase rafiki yako katika jina la Yesu Kristo. My God, my God, naomba ukamzunguke na ua la moto katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwema. My God, my King, naomba ya kwamba maagano yote mabaya yote yakavunjike, yote yakavunjike, yote yakavunjike katika jina la Yesu Kristo. Misingi yote miovu imepandwa na maadui juu ya maisha rafiki yako, iwe imetoka katika lineage ya mama yake ama ya baba yake, naomba ya kwamba hiyo misingi ikabomoke, hiyo misingi ikavunjike katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema ni asante, maana rafiki yako Baba umemjenga juu ya msingi thabiti ambao ni Yesu Kristo. Asante Bwana wa mabwana, maana utamwezesha Baba, utamfungulia milango ya kuingia kwa TV stations, kwa radio stations, kwa sababu ya kukuabudu. Utamfungulia milango ya kuenda kwa mataifa mbalimbali katika hii dunia, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya kukuabudu. Niko na imani Baba, utamtumia kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Hawa watu wako mahali hapa ni washuhuda na wataendelea kuwa washuhuda na wataona Baba your manifestation upon the life of this your friend in the mighty name of Jesus Christ. Hata wale wanafikiwa na hii sauti, Mungu wa mbinguni, Bwana mabwana, najua pia watakuwa washuhuda, hata the invisible witnesses Bwana wanashuhudia katika jina la Yesu Kristo. Na hakuna pepo, hakuna jini, hakuna uchawi na uganga utazuia mipango yako kutimia juu ya haya maisha katika jina la Yesu Kristo. My God, my Father, my God, my Redeemer, hakuna nguvu za Leviathani zitakuwa na uwezo wa kuzuia mipango yako kutimia kwa haya maisha. Bwana wa mabwana, you are a mighty my God. Wewe ni Mungu mwema. Ukaambia Yoshua akuwe na ujasiri na akuwe mwenye confidence, kwa sababu utamtumia kufikisha wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi, na hakika hivyo ndivyo ulifanya. Hata kama kulikuwa na pingamizi, hata kama kulikuwa na negative resistance powers, negative resistance forces, Baba ulimwezesha. Nami nakushukuru Baba, maana ya ninajua ya kwamba hata kama kutakuwa na resistance forces, hazitazuia rafiki yako kufanya vile upendavyo katika jina la Yesu Kristo. Baba wa neema, bendera yako ya ushindi itaendelea ikipeperuka katika maisha yake. Bendera yako ya afya itaendelea ikipeperuka katika maisha yake. My Father, my God, ile mitego inategwa na maadui, mitego ya maajali, mitego ya kukosa nguvu, mitego ya kujidharau, haitanasa rafiki yako katika jina la Yesu Kristo. Baba wa neema, ninafurahia nikijua ya kwamba vitu vyote anahitaji kwa kazi yako Baba, utaendelea ukimpea Baba, utaendelea ukibariki nazo katika jina la Yesu Kristo. Asante my God, thank you Holy Spirit, thank you mighty God, maana unatenda maajabu. You are doing marvelous upon this life of your friend in the mighty name of Jesus. Thank you my God, my King. Ni wewe Bwana ulikuwa na Joshua, ni wewe ulikuwa na Jebitha, ni wewe Bwana ulikuwa pia na Daudi, ulikuwa na Petro, Paulo. My God, my King, ukatenda maajabu, ukaidhirisha nguvu zako. Nasema ni asante Baba, maana katika maisha rafiki yako Dadi Utaendelea ukiingiza nguvu zako na utaendelea ukimuinua zaidi na zaidi, na niko na imani ile miaka amebakiza kwa hii dunia, hakika kutakuwa na great benefit, kutakuwa na great profit in your kingdom in the mighty name of Jesus Christ. Kutakuwa na faida kubwa katika ufalme wako, utamwezesha Baba kufanya kazi kubwa na nzuri katika jina la Yesu Kristo. My God, my God, utaweza kutenda mambo makuu kupitia maisha yake. My God, my Father, utashangaza kupitia maisha yake, maana mambo ya ajabu utayatenda vile ulikuwa unamtumia Musa kutenda mambo ya ajabu. Hata wachawi wa Misri wakijaribu walishindwa, na hatimaye baadaye Farao akasema, hakika hicho ni kidole chako. Asante Bwana mabwana, maana utatenda mambo makuu, ishara, miujiza utazifanya kupitia maisha rafiki yako Baba. Utakuwa unaponya wagonjwa, unaponya wale wamegonjeka magonjwa ya mwili, unaponya wale wamegonjeka magonjwa ya moyo, na pia katika maisha Bwana utatenda mambo ya ajabu Baba, utatenda mambo makuu na mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Mikono yake Baba naomba ikawa imebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Vitu vyote ameshawahi gusishwa na shetani, vikiwa amefanyiwa uchawi na uganga, kama Bwana siku ya leo ukatakasa mikono yake katika jina la Yesu Kristo. My God, my Father, takasa kila kiungo cha mwili wake in the mighty name of Jesus Christ. My Father, my God, my God, my King, amejipeana kwa kazi yako na mbele ya hao watu wote Baba, ametangaza wazi ya kwamba amejipeana kabisa kabisa ili kukuabudu katika jina la Yesu Kristo, ili pia ukamtumie akiwa chombo cha dhamana katika jina la Yesu Kristo. My God, my Father, nakushukuru Daddy, maana ni wewe umemneemesha hivyo, ni wewe umepatia hiyo kunyenyekea, na ni wewe umepatia pia hayo maneno ya kuzungumza hivyo. Asante Bwana wa mabwana, maana Bwana kwa maisha yake yote utakuwa unamuonekania, utakuwa unamumulikia. Naomba ukaendelee kumwelimisha neno lako, ukaendelee kumfundisha neno lako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, naomba ukaendelee kuhudumia urafiki wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. My God, my Father, zile huduma umeweka ndani ya rafiki yako, utaendelea ukizipanua, utaendelea ukizinawirisha, utaendelea ukizitia nguvu zaidi na zaidi. My God, my God, zile vipawa umeweka ndani ya rafiki yako, utaendelea ukizipanua, ukiziinua na ukisitia nguvu zaidi na zaidi. Pia zile talanta umeweka ndani ya rafiki yako, utaendelea Baba ukizinawirisha na ukiziinua na ukisitia nguvu zaidi na zaidi, maana wewe ni mwema, maana wewe uko na uwezo. Asante my Father, maana umetenda hayo yote kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu. Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ, you are blessed of the Lord. Maisha yako yamebarikiwa kwa huo na uamuzi Mungu amekusaidia kufanya. Mungu ataendelea akikuongoza, ataendelea akikuneemesha kwa kila hatua katika maisha yako, kwa ile miaka umebakisha kwa haya maisha, Mungu atakuonekania, atakuneemesha na kupitia uweza wake atakuneemesha kufanya katika ufalme wa Mungu kuwe na a lot of benefits, kutakuwa na faida kubwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu atakutumia kwa njia ya ajabu, kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu Kristo, na hakuna nguvu za giza, hata shetani mwenyewe, hakuna binadamu atakuwa na uwezo wa kupangua mipango ya Mungu juu ya maisha yako. Mipango ya Mungu lazima itatimia kwa maisha yako, lakini mipango yote ya shetani juu ya maisha yako, hakuna mpango hata mmoja utatimia juu ya maisha yako. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you my God, thank you my Father, maana umetenda mema. Asante Bwana mabwana, maana siku ya leo itakuwa ni siku ya kukumbukwa kwa sababu nzuri umetenda Baba, kwa jambo mzuri umetenda kwa haya maisha rafiki yako, na pia Bwana wa mabwana, pia kwa wale marafiki wako wengine katika jina la Yesu Kristo. Thank you my God, thank you my Savior, thank you my King. Uinuliwe Mungu na uabudiwe Baba, maana wewe ni mwema katika jina la Yesu Kristo. Amen. You are blessed of the Lord in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Father. Thank you, my King. Thank you, Jesus.
Wastahili Bwana, wastahili kuinuliwa. Yes. Yeah.